Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpendwa mtazamaji wa Ihsaan Media, jina langu niite Abu Aisal bin Haji Ibrahim Haji. Leo tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ihsaan Media imeweza kutia timu katika kijiji cha Kigombe, kata ya Kigombe, tarafa ya Ngomeni, katika wilaya ya Muheza ya Pwani. Ihsaan Media imetia timu hapa kwa ajili ya kushiriki katika hafla ya darasa la saba katika shule ya Tauhidi Primary School. Hafla hiyo itafanyika hapo kesho, lakini kwa sasa moja kwa moja niweze kuungana na wazee wenye mji wao, wenyeji wetu, waweze kutupa mawili matatu kulingana na harakati kubwa ambayo imefanyika hapa ya uanzishwaji wa hii shule ya Tauhidi pamoja na madrasa ya Tauhidi, lakini pia vile vile na msikiti wa Tauhidi, yani harakati kwa ujumla za dini katika mji huu wa Kigombe, pamoja na kutujuza Kigombe kama Kigombe, wenyeji wa Kigombe ni wakina nani, ni kabila gani, na wenyeji hawa wanajishughulisha na nini hasa katika uchumi wao wa kutafuta riziki za hapa na pale. Unaambiwa wa ardhullahi wasi'a, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Waswahili wanasema tembea uyaone. Basi ungana na Ihsaan Media tuweze kuyaona na kuyajua.
Eneo hili, tawi hili lilianzishwa mwaka 1997 tukiwa tunaanza na ujenzi wa msikiti tu. Baadaye Sheikh Salim akatushauri, mbona mmelala na maeneo majengo mnayo, kwa nini msianzishe shule ya msingi? Kwa hiyo tukaikinzana, tukapambana mwaka 2000 tukafanya mikutano mbalimbali na wadau mbalimbali. Basi inshallah sisi kama utani tukajiingiza mwaka 2001 tukaanza chekechea. Mwaka 2001 chekechea namba 1, mwaka 2002 chekechea namba 2, mwaka 2003 tukaanzisha darasa la kwanza. Tukafuata taratibu zinazotajiwa. Mwaka 2004 shule yetu ikasajiliwa rasmi kama shule ya kindergarten na shule ya msingi. Kwa hiyo tukaendelea hapo. Mwaka 2004 mimi nikateuliwa kwa meneja wa shule hiyo ambayo nilidumu kwa muda wa miaka 19 kuiendesha shule hiyo. Hivyo basi mwaka 2009 tukatoa darasa la saba la kwanza ambalo matokeo ya shule hiyo ilikuwa ya kwanza mkoa wa Tanga, namba 1. Tuliwapeleka shule maalum wanafunzi 9 na wengine walifaulu kwenda shule nyingine za kawaida. Umeona bwana. Alafu katika nchi ilikuwa ni shule ya 19 ikiwa ni ya kwanza katika mkoa wa Tanga, na halmashauri ya wilaya Muheza inategemea sana shule hii kwa ufaulu wetu. Ikawa ni ya kwanza ya 19 mwaka huo, mwaka wa kwanza, na mwaka wa pili tukaenda tukawa ni shule ya mkoa ya kwanza, ni shule ya 55 katika nchi ndani ya shule zaidi ya 10,000 na kitu. Kwa hiyo tukaenda hatua kwa hatua na tukatoa vijana wengi tu ambao walikwenda kila shule ambazo unaijua wewe, ni Elboro, ni Kibaha, ni ile kule Iringa, kuna shule moja kule Iringa inaitwa Tumaini, kuna shule ile Msalato Dodoma, kuna shule hizi za Kivungiro Lushoto. Shule zote ambazo nchi hizi zilikuwa ni shule maalum, watoto wetu walipelekwa katika special school. Liko jina la Tauhidi liko huko. Na mpaka leo bado hivyo vitu kusema tu wamepunguza hiyo kasi ya kupeleka watoto shule maalum, lakini hilo jina lipo. Kwa hiyo vijana hawa walisonga mbele, walikwenda hatua muhimu na hatukuacha nyuma, hatukuwasahau. Walipofika form 4 walikwenda form 5 na form 6. Ninavyokuambia sasa, baada ya form 6 ndio, na kila mwaka tunazalisha watoto wanakwenda vyuo vikuu. Mwaka huu ambao tulionao sasa hivi, mwaka 2025, takriban wanafunzi 20 ambao wanakwenda chuo kikuu hivi sasa, ambao walizalishwa hapa, production ilikuwa hapa na mpaka sasa hivi wako huko. Hivi 20, huko nyuma acha 10, 8, 7, kila mwaka walikuwa wakiendelea. Na kwa upande wa dini mashallah tuna mashehe wengi. Haina, si vizuri kuwataja hadharani, lakini tuna mashehe wengi tu ambao sasa hivi ni mashehe mnawategemea na mnawajua, wengine mkiwauliza mtapata habari.
Kigombe hususan wakazi wa Kigoma wajihusisha na shughuli kubwa kilimo, uvuvi na biashara ndogo ndogo kama kawaida, kama jamii nyingine zinavyoishi. Mpaka sasa hivi harakati zinavyoendelea hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuja Sheikh Baraiani na tuseme ametutoa taka, ametutoa katika sehemu nyingine na ametuingiza katika sehemu ya Uislamu unaotambulika.
Na.